Ni kisa ambacho kimeacha kijiji kizima cha Gwakiongo na huzuni tele. Baba kageuka kuwa mithili ya mnyama na kuwakatakata wanawe wawili kwa upanga kabla ya kujinyonga. Kulingana na mkewe wa pili, mwendazake amekuwa akitishia kumuua baada ya mizozo ya kinyumbani. Mauaji haya yamewashangaza wakaazi wa kijiji hiki, huku wengi wakiwemo wazazi wa mwendazake wakieleza kwamba alikuwa ni mtu mtulivu. Huku haya yakijiri, maafisa wa polisi katika eneo la Konoin, kaunti ya Bomet, wamemkamata jamaa mmoja mwenye umri wa miaka 28 baada ya jamaa huyo kuwaua watoto wake wawili. Inadaiwa kuwa Peter Langat alitenda hayo baada ya kutofautiana na mkewe ambaye aliponea chupuchupu kuuawa, kwani jamaa huyo alikuwa tayari kuangamiza wote. Aidha, Wakenya wamehimizwa kusuluhisha mizozo kwenye ndoa bila kuangamiza wenzao ama hata watoto wasiokuwa na hatia. Kimani Githuku, K24 Wikendi.